Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea katika kipindi chetu cha darsa ya kujifunza kuswali kwa vitendo. Tulielezea mengi katika sehemu ya kwanza. Tulisema darasa yetu itazingatia mambo yafuatayo. Tulisema katika swala kuna kauli, yale maneno yanayosemwa katika swala, na kuna vitendo. Tutaelekeza hayo yote kwa vitendo, kimoja baada ya kingine. Na tulielekeza ili swala yako iwe sahihi, ili swala yako ikamilike, unapaswa kujifunza mambo matano. Unapaswa kuyafahamu mambo matano. Unapaswa kufahamu sharti za swala, unapaswa kufahamu nguzo za swala, na unapaswa kufahamu wajibu za swala, na unapaswa kufahamu sunna za swala, na unapaswa kuyafahamu mambo yanayoharibu swala. Tulisema tutaelekeza moja moja mpaka yaeleweke. Tutaanza kuelezea sharti za kusihi swala kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho na hayo mengine yanayoendelea. Ndugu katika imani, katika darasa iliyopita kuna faida nyingi tumezieleza. Kwa hiyo yule ambaye ameanza kuiona hii darasa ya pili, basi asikose kurejea sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya kwanza tulielezea kisa ambacho kinanasibiana na ibada yetu ya swala, kisa ambacho kinanasibiana na ibada yetu ya swala, lakini kulingana na muda haukuwa rafiki, muda ulitutupa mkono, muda wa swala uliingia, kwa hiyo tuliishia kati. Na niliwaahidi katika darasa iliyopita katika sehemu ya kwanza ya kwamba katika sehemu ya pili tutamalizia kile hiki kisa, halafu ndio tutaendelea kuelekezana katika sharti za kusihi swala. Kisa kinaendelea kama ifuatavyo. Yule ambaye alikosa sehemu ya kwanza basi arejee sehemu ya kwanza, mimi nitaendelea pale pale tulipoishia. Kisa kinaendelea kama ifuatavyo. Baada ya wale wageni kutoka msikitini na kuenda katika mazingira ya watu, katika miji, katika nyumba hadi nyumba, kuwaalika Waislamu ili wende wakatekeleze ibada za swala, ili wende wakasikilize neno la Allah. Wale wageni walipofika njiani, kuna mmoja katika wale watoto ambao wazazi wao, wazee wao waliwaambia ukimgusa mzungu kichwani wapata pesa. Mtoto mmoja katika wale alikuwa ametumwa dukani. Badala ya kutumwa dukani, njiani uso kwa macho akakutana na mzungu. Safari ya kwenda dukani aliivunja, alirudi mbio mpaka kwa watoto wenzake, na akawaambia watoto wenzake, leo nimemuona mzungu kwa macho yangu. Wale watoto hawakuamini. Mmoja katika wale alitoka mbio akaenda kuchungulia. Alivyoenda kuangalia kweli akamuona mzungu, akarejesha taarifa, jamani, kweli nimemuona na mimi mzungu. Watoto wote waliacha michezo yao wakaungana wakaenda kumfuata yule mzungu. Wakati huo Wale mashehe pamoja na mzungu wanapita kualika watu waende wakasikilize ujumbe wageni msikitini, na wale watoto wakaunga ule msafara, na wachache katika Waislamu walikubali ule wito, lakini wengi lilikuwa ni jeshi la wale watoto. Sasa wale mashehe wakawa wanajua kwamba hawa watoto na hawa watu wamekubali wito. Kumbe wale watoto walikuwa wanalao jambo. Wakati huo kila mtoto kashamwekea ahadi mwenzake, leo lazima niguse kipara cha mzungu na mimi nipate pesa. Na wenye kupinga walipinga, mimi leo lazima niguse kichwa cha mzungu, mimi leo lazima niguse upara wa mzungu. Basi wale mashehe walipomaliza ziara yao wakawa sasa wanaelekea msikitini, na jeshi la watoto nalo likawa nyuma yao. Na ile siku ilikuwa ni siku ya yaumul jumua, siku ya Ijumaa. Basi walipofika msikitini walienda kujiandaa, walioenda kuoga, waliokuwa washaoga washajiandaa waliingia msikitini, ambao hawajaoga wakaenda kuoga, na wengine wakawa katika sehemu za udhu wanajiandaa kwa ajili ya kuingia msikitini. Sasa yule mzungu hajui yeye kutia udhu, hajui chochote katika Uislamu. Kitu ambacho yeye anajivunia yale maelekezo ya imamu kwamba yeye ameambiwa afanye vile watakavyofanya watu. Kwa hiyo alipofika katika sehemu ya udhu, yuko makini sana na kufuata yale maelekezo ya imamu. Bahati nzuri alimkuta mmoja katika waumini anatia udhu, kakunja kanzu yake, kakunja kanzu yake, yupo katika sehemu ya udhu. Na yeye mzungu alipofika hakuuliza, naye akakunja, akajiandaa, akawa anapiga jicho kwa yule shehe. Shehe alipoanza katika viganja vya mikono kabla ya kutia udhu kwanza unatakiwa useme bismillah. Kwa hiyo shehe alipoanza ile bismillah, mzungu hakusikia yale maneno, yeye kasikia s. Kwa hiyo na yeye akaipiga s. Yule muumini yule akaendelea kuosha viganja, mzungu naye akaosha viganja vyake. Wakati huo watoto wao wanamlia timing mzungu, lengo lao ni kumgusa mzungu kichwani na wapate pesa. Mzungu hajui kinachoendelea, yeye yuko makini na kufuata maelekezo aliyopewa na imamu. Yule muumini alipomaliza viganja akasukutua, akapandisha maji puani na kuyatoa. Mzungu naye akafanya. Alipomaliza yule muumini aliosha uso wake vizuri, mzungu naye anaangalia, anatekeleza, anakopi, anaposti. Basi yule muumini baada ya kuosha uso akaosha mkono wa kulia mpaka juu ya vifundo, mzungu naye akaosha mkono wa kulia. Alipomaliza akapiga jicho, yule muumini akaosha mkono wa kushoto mpaka juu ya vifundo, mzungu naye akaosha mkono wa kushoto. Yule muumini akafuta kichwa pamoja na masikio, mzungu naye akafuta. Akaenda kwenye mguu wa kulia, mzungu naye akaenda kuosha. Akaosha mguu wa kushoto, mzungu naye akaosha. Yule alipomaliza udhu, kuna dua pale baada ya udhu inatakiwa isomwe, nayo dua yenyewe ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Sasa yule mu'min alipomaliza udhu akanyoosha mikono akawa anasoma dua, dua akawa anasoma kimya kimya. Mzungu yeye na yeye baada ya kumaliza udhu kaona mtu kakaa, kanyoosha mikono yake hivi, Anasoma dua na yeye dua haijui, lakini kaambiwa afanye kama wanavyofanya watu, na yeye alikuwa haachi kitu, na yeye alisimama pamoja na kuwa hayajui yale yanayosemwa, alinyoosha mikono na yeye akatulia. Yule muumini baada ya kumaliza dua akaingia msikitini, na mzungu naye kamaliza, wakaingia wote msikitini. Kawaida katika msikiti, haswa misikiti ile ya kijijini, kuna sehemu za watu maalum. Katika sheria kweli, ile top 3 pale watu watatu wanatakiwa wakae watu ambao wanajua hukumu za swala. Mara nyingine unakuta msikitini nyuma ya imam amekaa mtu ambaye hajui chochote katika swala. Imam anapopatwa na dharura, basi hakuna wa kuweza kuendeleza kusimamia ibada ya swala, swala yote inavurugika. Kwa hiyo pale nyuma ya imam wanatakiwa wakae watu wanaojua hukumu za swala, hivyo ndio inavyotakiwa. Ila huku kushoto, kulia, kwenye swafu ya mbele, yoyote anaruhusiwa kukaa, ila watoto tu, kwa sababu wanaweza wakafanya fujo, wao swafu yao mara nyingi inakuwa ya nyuma. Basi yule shehe yule alikaa katika swafu ya kwanza. Mzungu yeye ni mgeni, hakukaa katika ile swafu ya kwanza, alikaa katika swafu ya pili. Na kama inavyofahamika kijijini, Ijumaa unaweza ukakuta swafu 4, swafu 3, yani watu sio wengi sana kama misikiti ya mijini. Kwa hiyo swafu ya kwanza walikaa watu mashaallah, na mmoja wa hao alikaa huyo aliotoka kuchukua udhu muda sio mrefu. Swafu ya pili mzungu akawa amekaa. Swafu ya tatu watoto nao hawakukaa nyuma, walikaa katika swafu ya tatu. Muda si mrefu khatibu akaja katika ibada, akatoa salamu, akaanza kutoa hutuba. Toa hutuba, akawa anawahutubia waumini. Waumini wakawa kimya wanasikiliza, na mzungu naye akawa kimya, ni mwenye kusikiliza hutuba. Wakati huo wale watoto wanatafuta chance, wanatafuta nani atalianzisha na wao wamalizie. Wakati huo wanajiandaa muda gani wataweza kugusa kichwa cha mzungu, wataweza kugusa kipara cha mzungu. Na wakati huo mzungu hana habari, yeye kitu kinachosoma katika akili zake ni watu wanachofanya na yeye atekeleze hilo, ndo amelishika. Baada ya hutuba kumalizika, ikakimiwa swala. Swala ilipokimiwa, watu wakapanga swafu, mama akawanyoosha watu wake, swala ikaanza. Sasa wale watoto wakaona sasa katika swala ndiyo wakati munasib, ndiyo wakati wenyewe hasa wa kuweza kumgusa. Maana mtu akiswali si haruhusiwi kugeuka hata nyuma. Mtu akiswali hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote mtu akiswali. Wao wanalijua hilo. Ndio mara nyingi ukienda katika baadhi ya misikiti, haswa katika swala zile za tarawih, kuna yale magari ambayo ukiyagusa yanapiga kelele ti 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 ti, yanapiga kelele. Watoto wakishaona watu washafunga swala kule, Allahu Akbar, qiraa kule kinaendelea, basi wao muda ule ndio wanaenda kuyagusa yale magari, magari yanapiga kelele. Wao wanapenda, wanajua nyinyi kule hamwezi mkafungua swala mkaanza kuwafuata wao. Wanafanya fujo kweli kweli. Wakisikia tu assalamu alaikum wa rahmatullah, mbio, humuoni hata mtoto mmoja. Kwa hiyo na pale waliona sehemu ambayo tutaifaidi mno ni katika swala, kwa sababu kwenye swala hawezi kugeuka nyuma, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Basi kawaida asilimia kubwa ya wazungu ni warefu, Warefu. Wapo wafupi, Na huyo alikuwa masha Allah tawili, mrefu. Sasa watampataje kumgusa kichwani akiwa amesimama? Hawakuweza kumpata. Kwa hiyo walimlia timing, wakati wameshamaliza kusoma Al-Fatiha imamu, waumini wakaitikia amin. Mzungu yeye hawezi kuitikia pamoja, manake lazima asikilize kwanza, akopi, alafu ndo aposti. Kwa hiyo badala ya waumini kuitikia amin, mzungu akasikiliza wameitikia, akaitikia mwisho peke yake amin, tena kwa sauti. Wakati huo watoto kule nyuma wanatabasamu, wanafurahi, na watu wanaona leo kulikoni moyoni, lakini mzungu anafuata maelekezo. Baada ya kuitikia amin, imamu akaendelea na sura nyingine. Baada ya kuendelea na sura sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Imamu wakaenda katika rukuu. Mzungu naye pamoja na waumini walipoenda kwenye rukuu, wakarukuu na mzungu naye akarukuu. Pale kuna maneno yanasemwa yale subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sasa yanasema kimya kimya, mzungu hasikii isipokuwa ile. Kwa hiyo yeye akawa anapiga, yani anazipiga hizo. Waliposimama, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Waliposimama na mzungu naye akasimama. Walipoenda kusujudu, imamu Allahu akbar, na waumini wakasujudu, na mzungu pamoja nao naye akasujudu. Wakawa wanasema yale maneno pale, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mzungu yeye hasikia yale maneno, yeye anasikia sini tu ile, na yeye akawa anaipiga ile ile anayosikia, akawa anazipiga. Sasa baada ya kusujudu, kuna kikazi cha baina ya sijida mbili, yaani unasujudu mara ya kwanza unakaa kidogo, halafu ndo unasujudu mara ya pili. Katika kile kikazi kile waliposema yale maneno mara tatu, walivyorudi, mtoto mmoja pale alijitoa muhanga na akaenda moja kwa moja katika swafu na akamwekea mzungu mkono kichwani kwenye kipara, kaekewa mzungu hivi mkono kichwani. Wakati huo maneno yanaendelea ya kusema pale katika kikazi kile, rabbi ghfirli warhamni. Mzungu yeye anasikia mtu kamwekea mkono kichwani hivi. Yule mtoto baada ya kumgusa kichwani akarudi kwenye swafu yake. Wanaulizana, mbona hajanipa hela? Wanaulizana. Mmoja akasema labda hujamgusa vizuri. Wanaongea. Mzungu wakati huo alipoguswa hapa, akili yake haraka haraka ikakumbuka maelezo ya imamu, na yeye alitoka katika kile kikazi akawa anataka kwenda kumgusa shehe pale mbele. Bahati nzuri yule shehe imamu akasema Allahu Akbar, akasujudu, Akawa hajapata kumgusa. Walivyosujudu na mzungu naye akarudi kwenye safu yake akasujudu, likawa hilo limempita hajalipata. Walivyosimama Allahu akbar kuendea rakaa ya pili, sasa mzungu akasema sijachelewa, akapiga hatua moja, akaenda na yeye akamwekea yule shehe wa pale mbele mkono kichwani hivi. Sasa shehe yule alivyowekewa mkono kichwani, moyoni sasa huko anajiuliza, haitakiwi kuongea, haitakiwi kufanya fujo zozote. Sasa moyoni anajiuliza, huyu alioniwekea mkono kichwani nani? Na kwa nini ameniwekea mkono kichwani? Yaani anaona tayari kuna mtu anamletea maudhi katika swala. Moyoni akawa anajiuliza. Hata wewe utapata mashaka, unaswali hivi nyuma huoni, alafu mtu amekuja amekuwekea mkono kichwani, bila shaka moyoni huko lazima atakuvuruga. Na shekhe huko alichanganyikiwa kidogo moyoni, huyu kwa nini ameniwekea mkono kichwani? Mzungu baada ya kuweka ule mkono kichwani akarudi kwenye safu yake. Yeye anatabasamu, mzungu anaswali huku anatabasamu, namna anavyoswali vizuri, namna anavyofuata yale maelekezo ya imamu. Wakati huo wale watoto nao washafanya mchezo, baada ya kuona kila unachofanya na mzungu naye anafanya, wakawa washafanya mchezo. Shehe yule wa mbele moyoni ndo anajiuliza kwa nini amenigusa. Kiraa kakaendelea, imamu anaendelea na rakaa ya pili, akasoma alhamdu, akasoma sura inayofuata. Baada ya kumaliza sura inayofuata, Allahu akbar, wakarukuu. Walivyorukuu, mmoja katika wale watoto wakati wao wamerukuu, alienda kwa mzungu. Baada ya kuona tumemgusa kichwani, we hatujapata pesa, walienda wakampiga kofi la hapa. Mzungu akiwa amerukuu akapiga kofi moja matata pale na wale watoto. Mzungu akakuna pale pale, hakuchelewa, na yeye akapiga hatua moja, akaenda akampiga yule shehe kwa mbele yake pale kofi. Shehe akakuna, akaona sasa hii inatosha, hii sasa inatosha. Shehe sasa, kuna watu hasira zao ziko karibu, akawa tayari moyoni kashapatwa na hasira. Sasa moyoni yule shehe akasema, akinigusa tena hapa cha moto atakiona, yaani akinipiga tena cha moto atakiona. Wakati huo mzungu naye alipofanya lile tukio, shehe yule kofi likampigia akawa anajikuna. Mzungu anafurahi, anatabasamu, na watoto huko nyuma mbavu hawana. Basi walivyorudi pale kutoka katika walivyo i'tidal, walivyotoka katika rukuu kwenda katika i'tidal, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, wakaenda katika sijida Allahu akbar, na mzungu nao akasujudu pamoja nao. Watoto wakawa tayari wanaendelea kumbughudhi, na wao wanaona sasa ndio sehemu ya burudani. Katika sijida pale, mmoja katika watoto alienda akamkoleza kofi kuliko lile mara ya kwanza. Piga kofi pale katika sujudu, amesujudu akapiga kofi la huku. Mzungu akakuna, hajakasirika mzungu, yani amekuna huku anabashasha, ana furaha, anatabasamu kwamba ibada ya swala yani inavyoendeshwa ndio hivi, yani anasikia burudani wa mustarehe. Na yeye hapo hakuchelewa, moja kwa moja alienda kwa shehe akampiga kofi. Shehe alipopiga kofi lile tena mara ya tatu, uvumilivu kawa umemshinda, akarusha bonge la teke. Mzungu akapigwa teke moja. Mzungu amepepesuka mpaka kwenye safu yake akarudi, akaendelea kusujudu huku akiwa anafurahi, habari hana, anatabasamu tu yeye. Basi waliposema rabbi ighfirli warhamni, walivyosujudu tena wale watoto si wakaenda tena kumpiga mzungu. Mzungu akakumbuka kwamba fanya kama wanavyofanya wenzako. Watoto si walikuja tena kumpiga. Aliachia fataki moja, aliachia teke moja, teke la mzungu hilo. Watoto wote wakadondoka swafu nzima, huku wakicheka, wamedondoka chali.
Mzungu yeye anatabasamu, habari hana, anaswali. Watoto swafu mzima wanacheka, wameangushana na mabega mpaka swala inaisha. Mama anatoa salamu kulia, anatoa salamu kushoto. Yule muumini sasa moja kwa moja akaenda kwa imamu, kaenda sasa kushtaki, bwana, mimi wakati naswali nyuma yangu sijui nani, mara kaniwekea mkono kichwani, mara amenipiga hapa, mara katika sujudu amenipiga tena, mpaka mimi nimekasirika na mimi nimemwachia teke. Muumini kuangalia nyuma ya yule mtu kuna imamu, kuangalia nyuma ya yule anayeshtaki kuna mzungu, kuangalia nyuma ya mzungu kuna watoto. Akamwambia, naomba unisame, hayo ni makosa yangu, mimi ndio nimemwelekeza hivyo. Huyu ni mgeni katika imani, ni mgeni katika Uislamu, hajajua kuswali. Sasa inaonekana huko nyuma yawezekana watoto walikuwa wakimfanyia hayo, na yeye ndo akaona ibada, na yeye akawa anafanya kama wanavyofanya hao, na hivyo ndio nilimwelekeza, naomba umsame. Yule alivyosikia hivyo, huyo mgeni hajui kuswali, na mimi nimemwelekeza kadha kadha kadha. Yule zile jazba hasira zikashuka, akakunjua moyo wake akafurahi. Mzungu alipoitwa mbele pale, huyo ni ndugu yako, akapeana mikono pale, wakasalimiana, na ibada ya swala ikawa imeishia hapo. Na mzungu huko mbele tena kama alielekezwa namna ya kuswali vizuri mpaka kuelewa maana ukisilimu alafu haujajifunza Uislamu, basi mtihani ndio utakuwa ibada zako ni kama za huyo mzungu. Kisa hiki maana mwingine anaweza akakutaka bwana, kwa kisa kipo wapi? Ni mambo katika jamii, mengine yanakuwa yametokea na mengine yanakuwa ni story, lakini ambayo ina mafunzo ndani yake. Lengo la kueletea hiki kisa, kuna watu 90% wanaswali kwa kuiga, yaani kawaona watu wanafanya na yeye anafanya kama wanavyofanya watu bila ya kujifunza. Watu wengi tunaoswali tunaswali kwa kuiga, hatuswali kwa kujifunza. Sasa kuna baadhi ya makosa tunayafanya kama makosa aliyokuwa akiyafanya mzungu, kwa sababu hatutaki kukaa darasani kusoma, hatutaki kujifunza. Umeangalia watu wanaswali, wamefanya kadha, wamefanya kadha, na wewe waiga. Kuna mengine unaiga, lakini ni katika makosa. Nitajaribu kuyaelekeza baadhi ya makosa, yapo mengi, tukianza kuyaelezea yote hatutoweza kuyamaliza. Nitajaribu kutaja mawili matatu ambayo saa nyingine wewe hapo mtazamaji huenda ukawa unayafanya, lakini ni katika makosa ya watu wanaoswali. Watu wanaposwali, wanapokuwa katika atashahudul akhiri, atahiyatu ya mwisho, baada ya kusoma tahiyatu, baada ya kumswalia Mtume, baada ya kusoma zile dua ambazo zimethibiti, watu wanapotoa salamu pale, kuna vichekesho pale wanavifanya, makosa katika swala wanayafanya pale. Watu wanatoa salamu hivi: assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani wanapotoa salamu wanapunga mikono yao hivi katika magoti pale, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani wanafanya hivi pale katika tahiyatu pale wanafanya hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanafanya hivyo. Asilimia kubwa ya Waislamu wakiswali, ukiwachunguza, wanafanya hivyo, mikono yao wanafanya hivyo pa pa, alafu ndo pa pa, alafu ndo. Hili jambo katika mafundisho ya swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, haitakiwi kupunga ile mikono yenu hivi. Msipunge mikono yenu kwenye swala kama mikia ya ngamia au mikia ya wanyama. Wanyama ndio mikia yao wanafanya hivi, Kwenye swala haitakiwi kufanya hivyo, hili ni kosa. Nini sababu yake? Umeswali, umeona watu wamefanya assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, umeona na wewe unafanya assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Lakini ukisoma katika vitabu swala inavyoelekezwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili jambo halitakiwi kufanya mkono hivi, lakini watu wanafanya. Nini sababu yake? Watu wanaswali kwa mazoea, hawaswali kwa kujifunza. Kwa hiyo mazoea na kuiga vitu vingine unaviiga ni vya makosa, huwezi ukayatambua hayo kama haujajifunza. Kwa hiyo hii darasa yetu ya kujifunza kuswali kwa vitendo, tutaelekezana namna ya kuswali vizuri kwa vitendo. Yule ambaye atafuatilia darasa zetu kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, basi atapata faida nyingi sana katika dini yake na katika ibada yake ya swala. Kwa hiyo hili ni kosa la kwanza, kupunga mikono hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haitakiwi kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha unapomaliza kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale pale unatakiwa uanze kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allah, alafu unamtukuza Allah, Allahumma anta. Hayo ndio yapo katika mafundisho, sio kufanya hivi mikono. Ukimaliza tu ile salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, unatakiwa uanze kusema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal. Unaanza kumtukuza Allah. Tutayafundisha haya yote maneno yanayosemwa baada ya salamu. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kuna adhkar unatakiwa umtaje Allah baada ya ile swala yako. Unaleta zile istighfar. Huenda katika ibada yako ya swala ulikuwa una mawazo, umenunua, umeuza, umefanya mipango mingi katika swala yako. Kwa hiyo unaleta istighfar kumwomba Allah msamaha akubali ibada yako ya swala. Ukimaliza hapo unamtukuza Allah, unamsifu Allah, unamtaja Allah. Ndio maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza unasoma Ayatul Kursiyu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Unasoma Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha yule ambaye mwenye kusoma Ayatul Kursi nyuma ya kila swala, basi hakuna kitu kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni kifo. Umauti ndiyo unamzuia yeye asiingie peponi. Yule ambaye anasoma Ayatul Kursi kila baada ya swala. Wangapi wanasoma hii aya? Kuna ambao asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, yupo getini. Kama vile msikitini kuna mbingili, hana adhkari, hana istighfar, hana kusoma Ayatul Kursi. Na kuna mwingine ndo hafahamu. Unatakiwa ujifunze. Ukisoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, basi hakuna kitu ambacho kitakuzuia usiingie peponi isipokuwa ni kifo, isipokuwa ni umauti. Na hizi ni miongoni mwa faida za Ayatul Kursi na pia miongoni mwa faida za watu wenye kuswali. Baada ya kusoma Ayatul Kursi utamtaja Allah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Ukimaliza utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Hayo yote yanasemwa baada ya swala. Mwenye kusema hizi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha aka 33 mara tatu ni 99, kisha akakamilisha 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tunafundishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mwenye kuyasema haya anafutiwa madhambi hata kama wingi wake ni povu la bahari. Wangapi wanasema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, yuko nje, yupo getini. Kwa hiyo miongoni mwa makosa katika swala, na sababu yake tunaswali kwa kuiga, sio kwa kujifunza, tunaswali kwa mazoea, ni hilo swala la kupunga mikono. Kwa hiyo baada ya salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale pale unatakiwa uanze kuleta istighfar bila ya kufanya hayo mambo ya hivi. Kosa la pili ambalo watu wanafanya kimazoea ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, bali linaweza likaharibu swala. Ni kosa la watu. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abd, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Allah, wa huwa sajidu, ni katika sijida. Fa akthiru du'a, basi hapa katika sijida zidisheni sana dua. Sasa baada ya Muislamu kusikia haya, anaswali nyuma ya imamu, Imamu amesujudu Allahu akbar, amesema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, amesema yale maneno. Baada ya kumaliza Allahu akbar, imamu kasimama, unamkuta mtu kaendelea kusujudu pale, analeta dua zake, imamu ameshaenda juu katika rakaa nyingine, kasujudu tu pale. Hili ni kosa, ni kosa kubwa sana katika swala, kumkhalifu imamu, kutofautiana na imamu. Dua ni sunna kusoma, lakini kumfuata imamu ni wajib, ni lazima. Kwa hiyo Waislamu, imamu kashasema subhana rabbiyal a'la mara tatu, kashaenda kwenye atashahudul akhir, kashaenda kwenye atahiyatu, yeye utamkuta pale kwenye sujudu kaganda, analeta dua wakati imamu kashatoka katika ile sehemu. Hili kosa wanalifanya watu wengi katika misikiti, na wao wanaona ni ibada, kumbe hili jambo kumkhalifu imamu linaharibu swala. Swala yako inaweza ikabatilika, inaweza ikaharibika. Hakika Allah amemfanya imamu awe mwenye kufuatwa. Imamu akisema Allahu akbar, na nyinyi Allahu akbar, akirukuu na nyinyi mnatakiwa mrukuu, wa idha sajada, akisujudu na nyinyi musujudu, akiitidali na wewe uitidali, akikaa tahiyatu atashahudul akhir, tahiyatu ya mwisho, na wewe ukae. Kwa hiyo utakuta Waislamu, imamu kashamaliza maneno pale, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kamaliza Allahu akbar, kakaa tahiyatu, na wewe umeganda kwenye sujudu unaleta dua zako. Hili ni kosa. Yafaa kuomba dua pale katika sijida, lakini haifai kumkhalifu nani? Kumkhalifu imamu. Kama unaswali peke yako, lete dua unavyoweza, refusha sijida unavyoweza, lakini ukiswali nyuma ya imamu unatakiwa umfollow, umfuate imamu. Imamu akitekeleza na wewe na sio imamu yuko hapa wewe umesimama. Imamu kashasema sami Allahu liman hamida, wewe ndio unaenda hapa. Yaani kuna watu wanapishana na imamu mwanzo wa swala mpaka mwisho. Imamu akiwa hapa yeye kasimama. Imamu kainuka sami Allahu liman hamida, yeye ndo kaenda hapa. Imamu anaenda chini huku kusujudu Allahu akbar, yeye ndo sami Allahu liman hamida. Sasa wewe unaswali nyuma ya imamu, unaswali peke yako. Haya ni makosa makubwa katika swala. Mara nyingine kuna baadhi ya maimamu wanaenda spidi katika swala zao, yaani huwezi kumaliza Al-Fatiha, Yaani ile alhamdu hujaimaliza, yeye kasharukuu. Allahu akbar. Wewe ihdina sirata mustaqim kasharukuu. Wewe unamaliza alhamdu hapa kashahama. Sasa wewe muumini unatakiwa umfate imamu, sio mbele za hadhara, umfate akiwa peke yake. Mwambie imamu, naomba unisamehe kama kukwambia hili nitakuwa nimefanya makosa, lakini naona si vizuri kulalamika pembeni, huenda na kudhania kheri kwamba wewe ni mtu mzuri na unaweza ukapokea ushauri wangu. Sisi wengine kidogo wazito katika kuyasema yale maneno haraka haraka. Wao wengine washazoea, akisimama hapa alhamdu anasoma kama cherehani, bismillahirrahmanirrahim, kamaliza kaenda hapa, wewe mwenzangu na mimi alhamdulillah rabbil alamin, alafu unataka usome kwa tajwidi. Ya akhi, ewe ndugu yangu, jitahidi usome vizuri haraka haraka, uende sambamba na imamu. Kama imamu sasa mwendo wenyewe imezidi, imekuwa kama gari ya mwendo kasi, hapo inatakiwa umshike mkono, umweke pembeni, umwambie imamu, spidi imekuwa kubwa sana, yani hatumalizi kusoma Al-Fatiha. Wengine swala zetu zipo katika mtihani, yani hatujamaliza sura Al-Fatiha umesharukuu, hatuja. Kwa hiyo yawezekana wewe Allah amekujalia ulimi wako mwepesi, lakini wengine kidogo tunapata shida. Kwa hiyo tufanyie takfifu kidogo tu, tuvutie kidogo tuweze kumaliza alau Al-Fatiha. Mshauri imamu, mwambie, lakini sio mbele ya hadhara, sio mbele ya kibla pale unakuja, unamuita pembeni, tena unamwambia kwa lugha nzuri. Wallahi, kama imamu ambaye Allah amemwafikisha atakusikiliza na hata mutaenda vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kupishana na imamu iwe kwa ajili ya sijida pale, hilo ni kosa katika makosa ya kuswali, na hayo huwezi ukayatambua kama usipojifunza. Wengi katika Waislamu tunaswali salatul jumua na swala nyingine, unakuta imamu kashasimama, mtu kabaki kang'ang'ana kwenye sijida anasoma dua, kumbe pale lile ni kosa, ila yeye anaona ni nini? Ni ibada. Kuomba dua yafaa, lakini haitakiwi kumkhalifu nani? Imamu. Kwa hili ni kosa jingine. Nini sababu yake? Tunaswali kwa mazoea, tunaswali kwa kuiga. Yaani mtu si anaswali hapa akamuona mwenzake kule imamu kashasimama, yeye endelea kusujudu, na yeye kesho anafanya vile vile, anaiga, anakopi na kosa. Sasa mengine ni makosa kama hayo. Kosa lingine, mtu utamkuta anaswali swala ya sunna, anaswali swala ya sunna, yuko pale anaswali huku swala imekimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Swala imekimiwa, yeye bado anaendelea na swala yake ya sunna. Kosa hilo. Kuswali sunna inafaa, lakini ibada ya faradhi ikishasimama basi ile sunna pale inakufa, inavunjwa, unatakiwa uende ukatekeleze faradhi. Sasa unamkuta mtu anaendelea sunna, imamu anasoma, rakaa ya kwanza inaisha, yeye yuko pembeni pale anaswali sunna, anaendelea kuswali sunna, akimaliza ile pia ni kosa. Kwa hiyo yapo mengi, tutaelekezana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha. Yule ambaye ana nia ya kujifunza kuswali, ana nia anataka swala yake iwe sahihi, iwe nzuri, aswali kama inavyotakiwa, basi usikose kusubscribe channel yetu Muhammad Kipanga TV. Ndani yake kuna kujifunza kuswali kwa vitendo, ndani yake kuna kujifunza Qur'ani. Tuna darasa zetu za Qur'ani, jifunze Qur'ani, kusoma na kuandika. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na wengine, na wao waweze kupata kheri hii. Ndugu katika imani, darasa inayofuata tutaanza kuelekeza sasa yale masharti ya kusihi swala. Masharti ya kusihi swala katika darasa sasa inayofuata rasmi Tutaanza kuyaelezea kuanzia sharti la kwanza mpaka la mwisho, moja moja, mpaka ibada ya swala ikamilike, mpaka uweze kuswali kwa ufasaha, uweze kuswali kwa usahihi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali amali zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika darsa inayofuata, sehemu ya tatu, ndiyo tutaanza kueleza sharti miongoni mwa masharti ya kusihi swala. Usikose.